Habari za leo Jumamosi, wadau wangu. Jana bwana, ile posti ambayo yule dada alikuwa anasema ni mjamzito anaomba kazi, niliweka mawazo yangu na ushauri wangu pale, lakini naona ilichafua hali ya hewa. Anyways, nachotaka hapa ni kusisitiza na kuwaambia ule ukweli kwamba jamani, mradi wetu wa Wadada Center ni kweli tumeuanzisha kwa ajili ya kusaidia wanawake walioko kwenye mazingira magumu ya kiuchumi. Mwanamke ambaye huna biashara, huna mtaji, huna kazi, una uwezo wa kwenda kufanya kazi za nyumbani, unakaribishwa sana. Lakini nasikitika kuwapa hizi taarifa ya kwamba hawa waajiri ambao yamkini wameongea sana kwenye hiyo posti kwamba mtu kaomba kazi, kwa nini usimpe kazi? Unaongea maneno mengi. Ni kweli nimeongea maneno mengi tena kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu waajiri wengi vitu vitatu hawavitaki katika kwa wao wanawake ambao wanakuja kuhitaji kazi. Kwanza, hawataki mwanamke mwenye mimba. Pili, hawataki mwanamke mwenye mtoto. Tatu, hawataki mwanamke mwenye maambukizi. Lakini ukija kuangalia kwa uhalisia, hivyo ni vitu ambavyo havimzuii mtu kufanya kazi. Lakini kwenye mradi wetu, mtu akichukua dada akakuta alikuwa mjamzito, haraka sana anamrudisha. Akamchukua dada akakuta alikuwa na maambukizi ya HIV, anamrudisha haraka sana. Akamchukua dada akakuta dada labda ana mtoto mathalani, hamtaki. Ya? Na hapo kwenye mtoto unakuta dada ana changamoto zake, anataka labda, kuna mwingine anatamani afanye kazi na mtoto wake pale kazini. Kuna wanawake wengi sana ambao ukiwaruhusu kuja kazini na watoto, yani watakuja haraka sana. Kwa nini? Kwa sababu wao wamejikuta wako kwenye hayo mazingira na watoto. Na ndio lile swali nilikuwa nasema, unapokuwa unajiandaa kiuchumi, angalau unaweza ukakabiliana na hizo changamoto. Wanawake wengi wanajikuta kwenye changamoto kubwa sana pale wanapotelekezwa, pale ambapo baba wa mtoto hawajibiki, pale ambapo anabaki yeye kama yeye. Sasa mimi nilichosisitiza na ninachosisitiza tena, nilichosema na ninachosisitiza ni kwamba wewe kama mwanamke unapotaka kuleta kiumbe duniani, hebu jiulize, utaweza hata kumkorogea uji uwe mtoto wako akawa anakunywa? Sio lazima uwe na maisha makubwa sana, uwe na mamilioni, lakini wewe mwenyewe na huyo unayetaka kumleta unaweza ukamhudumia. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa sana niliyowapa wanawake, japo kuwa naona mmeipokea so negative, lakini ukweli utabaki pale pale. Wanawake wengi ambao wameweza kusimama na kuendelea na maisha yao ni wale ambao wamejiandaa kiuchumi. Anazaa mtoto sio kwa sababu anamzalia fulani ili fulani amtunze. Anazaa kwa sababu na yeye anajisikia kuwa mama, anahitaji kuwa na mtoto au watoto, na yuko tayari kuwahudumia kwa lolote litakalotokea. Aidha baba yuko hai au amekufa, au anahudumia hahudumii, yeye atapambana. Kwa hiyo that is the spirit ya superwoman ambayo nataka wanawake muwe nayo. Otherwise utateseka sana. Unapokutana na mwanaume ana kauwezo kadogo, wewe unajibebesha mimba tu, siku ya siku kumbe mtu alikuwa hataki kuzaa na wewe, anakutelekeza. Unakutana na mwanaume ana malengo yake mengine, wala hana mpango wa kuzaa na wewe. Wewe unafikiri umepata baba, umepata mtu ambaye anapenda watoto, umepata mtu ambaye anataka muanzishe familia pamoja. Siku mbili siku tatu unasikia yuko na mwanamke mwingine, unasikia ameondoka, amekuacha. Unakwenda wapi? Ndio unaanza kuhaha kutafuta kazi. Sasa unapokuja kutafuta kazi hizi zenyewe za nyumbani, hataki mtu mwenye mtoto, hataki mtu mwenye mimba, hataki mtu mwenye maambukizi. Lakini watu wangapi wenye maambukizi wapo maofisini, wako makazini, wanafanya kazi? Ni wengi. Na wengine mna maambukizi na mnahitaji wadada wa kazi ambao wanakuja hawana hayo maambukizi. Lakini kumekuwa na ubaguzi wa hali ya juu ambao hauhusiani na masuala ya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, nasisitiza tena, kwa wewe mwanamke ambaye unataka kunisikiliza, unataka upunguze changamoto nyingi ambazo ni unnecessary, make sure umejiandaa. Jiandae kiuchumi unapotaka kuzaa, ili lolote litakapotokea, umetelekezwa, maisha yako yanaendelea. Maisha yanaendelea kama kawaida. Unalea watoto, tena utalea watoto bila kinyongo. Huyo mtu anaweza ahudumie asihudumie, you don't care, na wala hutakuwa na hasira ile ya kusema kwamba wala asione mtoto, wala sitaki hivi, sitaki hivi. You leave it. Unaacha aje aone watoto asione watoto, maisha yako yanasonga mbele. Guys, that was my message, na hiyo message nitaisimamia, na huo ndio msimamo wangu. Kama unautaka uchukue, hutaki niachie. Lakini hicho kitu kimefanya kazi hata kwenye maisha yangu. I have my kids, sijatetereka kwa sababu hawahudumiwi. No, Naendelea kuwahudumia watoto wangu, wala sina kinyongo chochote, wala si yani I'm cool, I'm okay, kwa sababu nilikuwa nataka hawa watoto. Mimi nilikuwa nawataka nawapenda. Why niwape stress kwa sababu mtu hahudumii? Why should I do that? Hapana. Kwa hiyo wanawake, ushauri wangu ni huo. Ni ushauri mchungu ambao najua ukweli siku zote watu hawapendi kusikia. Watu wanataka tupakane pakane mafuta kwa mgongo wa chupa. I don't do that shit. Nimeona wanawake wengi mnaoteseka kwa sababu ya upumbavu na ujinga wa kuto kutaka kujishughulisha, kwa sababu ya uvivu, kutaka vitu vya shortcut. Yes, sawa, mwanamke anazaa kwa uchungu, mwanaume anatafuta kwa jasho. Ni hao wa leo, ni hao sasa hivi. Sasa hivi wanawake wamekaa nyumbani. Kuna mtu amekaa anasubiria wanaume wanaotafuta kwa jasho waje wawatunze. Jamani, hem tuache hizo nonsense. Tuwe wa kweli. Tuache, ndio maandiko yameandika, lakini watu wangapi wanafanya kinyume na hayo maandiko? So you stay there kwa sababu maandiko yanasema weza kwa uchungu, mwanaume atafute kwa jasho. What if atafuti kwa jasho? What if hakutunzi? Unafanyaje? Use your brain. Tumia akili yako. Angalia watu wanaoongea ongea, hao hao ndio hawataki kwenye majumba yenu. Huyo huyo anayeongea hapa leo anasema oh, kwani mimba inazuia nini? Mwambie yeye kama dada yake wa kazi akiwa na mimba anaweza kumweka nyumbani kwake. Hamtaki. Na mimi ni mfano hapa kwenye mradi wa Wadada Center. Mtu anaenda huko anampima dada, akigundua na mimba anamrudisha, anamtoa. Kwani mimba inazuia nini? Mtu anafanya kazi zake. Mwingine anamzuia kwa sababu amepata maambukizi. Ye mwenyewe nyumbani kwake katika family unaweza kukuta kuna mtu mwenye hiyo changamoto, lakini anafanya kazi zake vizuri. Why? Ni kwa sababu mimi nimeongea, kwa sababu nimepata experience kubwa sana. Napokutana na wanawake wengi wenye matatizo, ninajua kitu gani niwaambie ili kiweze kuwasaidia. Yes, inawezekana inaonekana ni rude, lakini inabidi wakati mwingine tuambiane kwa kuchuma sindano, yani zile zinazouma, lakini ziweze kutusaidia tuweze kupona. Ni dawa. Mwarobaini ni dawa, ni chungu lakini ni dawa, inaweza kusaidia kupona. Hello, hamjambo?